Kimebadilisha maisha ya Wanasingida kwa kiwango kikubwa sana. Moja, kimewaondoa kwenye shida kubwa sana iliyokuwa inapatikana ya njaa, kwa maana walikuwa wakiuza sana mazao ya chakula. Sasa wamepata soko la uhakika la mazao ya biashara, wanalima mazao ya chakula na wanalima mazao ya biashara, na hivyo kuhifadhi chakula kwa ajili ya kutumia kwenye familia zao. Zamani tulikuwa tunakuja sana kwenu Usukumani kulima vibarua, baada ya kuwa tumeshauza sana vyakula tulivyolima hapa. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais, hili limesaidia sana kuibadilisha Singida. Wakati naanza shule pale kijijini, nyumba za bati zilikuwa mbili pamoja na madarasa basi. Sasa hivi ukienda vijijini hapa Singida, nyumba zisizo za bati ni za kuhesabika na nyingi zinatumika kwa matumizi mengine. Vijana wameenda kwenye nyumba bora kwa sababu ya zao la uhakika la biashara lenye soko la uhakika. Na mimi nimpongeze sana hata mkuu wa mkoa, kwani ameendelea kuhamasisha watu kuelezea dira yako uliyoitoa katika swala hili la zao la biashara. Na niseme Mheshimiwa Rais, kasi hii unayoifanya na vitu vinaonekana ndiyo inayowasumbua wapinzani wa kisiasa, kwa sababu kama ni gari umetoa upepo matairi yote, gari imelala chini. Ndiyo maana unaona ajenda za kisiasa zinaisha. Lakini kwa wale walio maadui wa nchi yetu, walio maadui wa Watanzania, walio maadui wa historia unataka kuijenga kwa nchi yetu, wanapokosa ajenda zote, ndio maana wanahamia kwenye ajenda zingine za kuchafua taswira ya serikali. Kinachotafutwa katika mambo mengi yanayoonekana ni namna gani ya kuchafua taswira ya nchi yetu. Ndio maana unaona hata haya yanayopangwa pangwa kama maandamano, kinachotafutwa sio kuwa na mabango, kinachotafutwa ni watu kukusanyika. Wakishakusanyika, ikitokea namna yoyote ya utawanyaji wa wale watu, wafyatue risasi, waseme serikali imeua watu. Na njama hiyo tumeiona, na mimi nimemwelekeza IGP kwamba hata kupanga njama ya kuua ni kosa. Wachukue hatua kwa wale wanaopanga njama za aina hiyo na kuchafua taswira ya nchi yetu, ama kwa mipango yao ama kwa mipango ya wale wanaowatuma. Na Mheshimiwa Rais, jambo hili umelielekeza kwa ukali. Mimi nafafanua ili Watanzania wajue kwa nini jambo hili hatuchezi nalo. Ni kwa sababu watu wanataka mikusanyiko ili watumie kufiatua na kuua watu ili kuchafua taswira ya nchi yetu. Na tunayo mifano ya maeneo ambayo waliwahi kufanya jambo la aina hiyo na hatua zitachukuliwa. Mheshimiwa Rais, ndio maana unaona vinyago vinyago vingi hivi. Kama hivi juzi anatokea kijana mdogo anasema ametekwa, eti ametekwa akapata na muda wa kutafuta perfume na nguo za kubadilishia kule atakakokuwa ametekwa. Ari mfurumu mnyenyao huyo. Unatoa wapi muda wa kujiandaa? Ni vitu vya kiajabu ajabu ambavyo watu wanatafuta namna za kuchafua taswira ya nchi yetu. Na jambo hili Mheshimiwa Rais, kama ambavyo ulishatolea maelekezo, si jambo ambalo tutacheza nalo, si jambo la mjadala. Hakuna sababu ya maandamano, hakuna sababu ya maandamano, wala hakuna sehemu ya kuandamania na wala hakuna ruhusa ya kuandamana. Na ikatokea hata watu wakaandamana ndani ya nyumba kuzunguka kitanda, akitokea mtu akaumia, yule aliyewaita waandamane pale atakuwa na la kuwajibika, kwa sababu watu wanafanya mzaha na maisha, watu wanafanya mzaha na dira ya nchi yetu ambayo Mheshimiwa Rais umejitoa mhanga kwa ajili ya kutengeneza urithi wa watoto hawa wa Tanzania. La mwisho Mheshimiwa Rais, hii haikuwa fursa yangu. Kiwanda hiki nilipiga debe sana kijengwe Singida, lakini hata hivyo Wanyaturu hao watani zangu wakanizidi, kwa sababu siku hizo wanakula punda, wanatafuta mafuta ya kuungia pale, wakajenga hapa Singida. Sisi wa mikoani, wa wilaya za jirani kule, tunaomba tu uendelee kubariki barabara hizo zitakazokuwa zinaleta mazao, ikiwemo barabara ya Kizaga Ndago Sipuka ziwe za lami, ili alizeti iendelee kuletwa huku na vijana wetu waendelee kupaa na kutengeneza maisha bora. Mheshimiwa Rais, basi nirejeshe kwa heshima kubwa, kwa kuwa nimekuwa wa mwisho, nirejeshe tena heshima hii ya kukukabidhi jukwaa lako ulilotukabidhi kwa upendo tu sisi watoto wako, ili uweze kuendelea kuongea na Wanasingida. Karibu sana baba.